Namuelezea kwa mfumo video. Okay, nataka nikuonyeshe hapa kidogo jinsi ya kuedit ile clip ambayo nilikuwa nimekuambia. Okay, kwa mfano hapa nimechagua picha yangu hii hapa. Alafu nitakuja kwa chini hapa hivi. Sawa? Nataka ni edit audio yenye urefu wote ule, hata kama ina urefu gani. Sawa? Kwa hiyo nitawasha data hapa kama kawaida. Alafu nitakuja hilo neno nitaliondoa baadaye, nilikuwa sijawasha data. Alafu nitakuja nitaiclick video yangu, picha yangu hiyo. Nitabonyeza time, nitavuta mpaka mwishoni huko. Alafu nitaibonyeza tena, nitaipiga copy. Kwa nitakuwa nabonyeza copy, bonyeza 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 copy. Kwa unaona ulichokuwa kita limit hicho limit kimetokana na picha umeicopy mara ngapi, unaona? Ni hapa inaonyesha kwamba itaenda dakika moja tayari mpaka hapo. Haya, nabonyeza copy, nabonyeza copy. Kwa hiyo itabidi upige copy mpaka zifike dakika za audio yako ambayo unaiona hapa hivi. Hapa zimefika dakika 2. Kwa hiyo unaenda copy, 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 copy. Unaona dakika zinaongezeka, mingi dakika 3, dakika 3 sasa hivi. Haya, napiga copy, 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 copy. Kwa nitakopi mpaka itakavyokuwa imefikia zile dakika ambazo nazihitaji kwenye audio yangu, kwamba audio ina dakika ngapi, alafu ndio nitakuwa nimefanya hivyo. Haya, copy, inaendelea hivyo dakika 4. Haya, copy, dakika 5, copy, naenda copy, dakika 5 tayari. Kwa audio yangu ina dakika ngapi, ndio jinsi ambavyo nitaweza kucopy. Baada ya hapo naweza kaondoa hilo neno my movie. Unaona nimeliondoa. Nitakuja text hapa hivi, nitapiga text, alafu nitaweka kwamba somo, labda somo fulani, somo labda niite haki, haki, somo naita haki. Hiyo hadi naweza kaikata, imejileta yenyewe. Kwa nitapiga neno haki, alafu labda kafundisha nani? Kafundisha let's say Pastor Hayo, ndo kafundisha Pastor Hayo. Alafu nitapiga okay, alafu kwa chini nitaliweka hapa. Kama kawaida yetu tunachagua lebo. Kwa hiyo nitachagua lebo ya kuliweka, alafu nitalifanya hivi. Ya, nataka liwe kwa jinsi kama hii hapa. Au unaweza kuchagua rangi nyingine yoyote. Rangi unachagua mwenyewe. Naweza kama kuchagua rangi hata hii hapa, wala haina shida. Nikaliweka kwa mtindo kama huu hapa. Au nikachagua rangi hata hii, haina shida. Alafu kwenye font naweza kaamua kulichagulia font likawa na font labda kama hii hapa hivi. Haya, ikawa jinsi kama hii. Nikavuta neno langu na yeye nikaanza kulivuta mpaka mwisho huku ili liendelee kuwepo mpaka mwisho. Unaona? Na nitaenda kuvuta hivi. Haina limit yani. Hata ingekuwa masaa mangapi wewe utakopi kadri unavyotaka mwenyewe. Na kwa mfano umeweka audio yako imefika mwisho, kwa hiyo nitaenda kuweka neno langu ili kama kawaida mpaka mwishoni kule. Sawa. Kwa jinsi kama hii hapa. Nitaweka hivi, nitaweka hivi, nitaweka hivi, nitaweka hivi. Hii neno langu likae kwenye audio yote hivi. Sawa? Kwa hiyo nitakisha linaenda mpaka wapi? Mpaka mwishoni kule, mpaka mwishoni huku. Nitakisha linaenda mpaka mwishoni kule. Hilo neno langu nitalivuta mpaka mwisho. Sawa? Na kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kuwa nimeweka neno langu na nimelivuta mpaka mwisho, nitarudi tena mwanzoni huku. Narudi tena mpaka mwanzo. Narudi tena mpaka mwanzo ili audio ianzie mwanzo kabisa. Nakuja hapa napiga okay. Baada ya kuwa nimeedit neno, napiga my music, napiga hapa my music, alafu naenda nachagua labda Moses Kulola. Okay. Napiga hivi.
Halafu kutakuwa na radi zinazojitupa duniani kwa zamu kuliko radi za mvua tulizo nazo.
Hii video yangu nitapiga use. Kwa itabidi ianzie mwanzoni. Hii hapa haitaji limit. Hii video yangu nimeweka picha ambazo zinatosha dakika 5. Kwa hiyo ili ziweze kuwa nyingi, naweza nikakopi kadri niwezavyo mpaka zifike dakika ngapi? Dakika 28. Kwa naweza kwenda kukupiga copy, copy mpaka zifike ngapi? 28. Mpaka zifike dakika 28, sawa. Napiga copy, copy mpaka hapa hivi itakavyoweza kusoma ngapi? 28, sio 6, 28 dakika. Kwa ni kazi rahisi sana. Nitaendelea kupiga copy, copy mpaka mwisho. Alafu audio yangu itakapokuwa imeishia kule, itabidi nipige nini? Itabidi nipige iendelee kusonga mbele kule. Sawa. Itakapokuwa imeishia, haitakiwi kukata audio yangu. Na hilo neno itabidi nilivute mpaka mwishoni, na hii audio itabidi ivutwe mpaka wapi? Mpaka mwishoni. Audio yangu itakuwa imefika mwisho, lakini itabidi iende mpaka 28. Unaona? Audio yangu kufa imeonyesha kuishia hapa. Haiwezi kuishia hapa. Naendelea kuivuta. Naendelea kuivuta mpaka mwisho. Naenda kuivuta audio yangu. Nitaivuta hivi mpaka mwishoni. Nitaivuta mpaka mwishoni. Audio yangu inatosha dakika 28. Kwa hiyo nitaivuta mpaka mwishoni. Nitaivuta mpaka mwishoni, nitaivuta mpaka mwishoni, mpaka mwishoni hivi. Haya, iko dakika 6 na sekunde 20. Okay, kama kawaida napiga picha, naenda kupiga copy. Napiga picha, naenda kupiga copy. Inaishia hapa, naendelea kuivuta. Naendelea kuivuta. Naendelea kuivuta hivyo. Haya, naendelea kuvuta audio yangu. Naendelea kuivuta. Naendelea kuivuta. Kwa hiyo hivyo hivyo naendelea kuongezea, naendelea kuongezea, naendelea kuongezea, naendelea kuongezea. Baada ya hapo napiga okay. Kwanza mpaka hapo audio yangu inakuwa tayari. Alafu na lile neno ambalo tumeandika pale kwamba jina la somo na lenyewe limeishia njiani kule, nataka nilivute mpaka mwanzoni, mpaka mwishoni kule. Inakoishia audio inabidi liishie na neno lile. Sawa? Ya, inakoishia. Kwa hiyo inakoishia neno naenda kulivuta na yenyewe mpaka mwishoni kule. Mpaka mwishoni, mpaka mwishoni. Alafu baada hapo napiga okay. Inabidi iende mpaka mwisho. Alafu naweza kapiga text tena, nataka niongezee labda neno fulani na yenyewe lianzie mwanzoni, labda niandike Ayo TV au Bro TV. Bro TV. Sawa. Hivi. Ili nataka labda liingie hapa hivi kwa juu. Labda ndio jina la channel yenu au umeamua kuipa jina hilo. Sawa? Au whatever, unaweza kama kuchagua neno lako. Au unaweza kama kuita labda Tone TV. Tone TV hivi. Kama kuipa jina hili hapa. Kwa hiyo neno langu litakuwa kwa hapa hivi, kama kuliacha hivi. Alafu neno yenyewe itabidi liwe mwanzo mwisho, liende hivyo na yenyewe mpaka mwishoni kule, sawa? Ni rahisi sana. Hili neno itabidi na yenyewe liende mwanzo mwisho hivyo hivyo. Linakuwa kwa chini kama hapa hivi. Kwa hiyo nitalivuta mwanzo mwisho. Nitalivuta na lenyewe. Nitalivuta, nitalivuta. Nitalivuta hivi. Nitalivuta hivi. Nitalivuta mpaka mwanzoni. Nitalivuta mpaka mwanzoni. Nitalivuta mpaka mwanzoni. Nitalivuta mpaka mwanzoni. Sorry, I'm finishing something here. Nitalivuta mpaka mwanzoni hivi. Kwa hiyo audio yangu itaanzia kama kawaida hapa. Baadaye nitapiga okay. Haya, sikiliza sasa.
Halafu kutakuwa na radi zinazojitupa duniani kwa zamu kuliko radi za
Haya, kwa unaona? Kwa hiyo hiyo ni mfano audio. Kwa mfano hapa somo dhiki kuu. Hizi kwa Moses Kulola ni somo la dhiki kuu. Dhiki kuu. Dhiki kuu. Kafundisha nani? Bishop Moses Kulola. Kwa naweza kanika Levi Moses Kulola. Moses Kulola. Haya. Likakaa kwa jinsi kama hii hapa. Naweza kaliweka hivi. Alafu picha nimeamua kuchagua, lakini unaweza kuweka picha Moses Kulola yenyewe ambayo nilikuwa nimemaanisha. Kwa jinsi kama hii inakuwa kama.
Halafu kutakuwa
Unaona? Kwa inakuwa kwa mtindo kama huu hapo hivi. Sawa. Simple like that. Unakuwa umemaliza na baada ya hapo una save. Hakikisha hapa inafika dakika 28. Kwa hiyo utapiga kadiri itoshavyo, alafu unakuwa unavuta kule mpaka mwishoni. Haya, kwa hiyo inakuwa inaishia hapo, una save video yako, piga export, Video yako inaanza kusave mpaka mwisho, tayari umemaliza. Sawa. Simple kama hivyo yani.